الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا Muhammad وآله وأصحابه الطيبين الطاهرين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mama zangu, dada zangu, mabinti zangu Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Au tukiendekeza lugha, salamu alaikum.
Naam.
Haya, nipita hiyo.
Assalamu alaikum.
Mama zangu, habari ndio hizi alisema mzee Mauli, lakini kubwa tu mimi napata faraja kwamba mbele yetu wapo wenye hija yao, mbele yetu wapo ewa.
Wenye hija yao.
Kweli Mwenyezi Mungu mapenzi yake imefanya hija baadaye ikawa ya wote, lakini ukisoma historia, ukiangalia Qur'ani utakuta hija hasa muasisi wake ni mwanamama.
Naam.
Hii maana yake nini? Maana yake utapita utakopita, hatimaye utafikia mahala baba wa mitume Ibrahim alayhi salam, ambaye yeye tunaambiwa Uislamu huu ulivyo ni kopi ya dini aliyopita nayo Nabii Ibrahim, millata abikum Ibrahim.
Ibrahim alayhi wa ala nabii Ibrahim
Sasa yeye huyu katika pirika zake ilifikia mahala akaacha dhuria, inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar' inda, hapakuwa na baiti kipindi hicho, lakini tayari wahyu min Allahi azza wa jalla kwamba kutakuja kuwa na baiti, kama wanavyosema bi'tibari ma sayakunu,
ghairi baitika almuharram bait. Naam. Sayakunu na bitimali masakunu.
kwamba kutakuwa na nyumba. Huyu bwana kaacha dhuria na akaacha miongoni mwa hayo mkewe Mama Hajar. Mama Hajar katika pirika pirika zake za kutafuta maji kwa ajili ya kichanga chake Ismail alayhi salam, imekuwa ni sababu akawa anatembea kutoka upande huu, kwa sasa ni Safa, anaenda upande wa pili, kwa sasa ni Marwa. Mara kadhaa mama huyu shujaa, mama huyu mpambanaji anaenda sharqan wa gharba kutafuta mahitaji ya kichanga chake. Hatimaye anarudi anakuta athari za misukumo ile ya miguu ya mtoto, nyayo. Allah ametoa yanabii, chemchemu. Chemchemu hiyo baadaye itakuja itwa Zamzam.
Zamzam
Katika kuwepo Zamzam ndio kukaifanya Maka iwe ina uhai, ina vivutio, mahala pa kuendewa na watu. Lakini kabla ya hapo Ibrahim ilikuwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu paje kuwa mji, Rabbi ja'al hadha baladan amina, na kuomba Mwenyezi Mungu Mola wa haki mlezi, jaalia eneo hili pawe mji wenye amani.
baladan tena amina.
Na asbabu zikawa hizi, kutokea chemchemu ya maji ukaja kuwa mji. Ibrahim anakuja tena kuomba Rabbi ja'al hadha albalada amina, mji wenye amani.
Naam.
Masala ya amani, masala ya utulivu, masala ya ustahamilivu yanaendana moja kwa moja na hija. Lakini unapotaka kusema wenyewe ni nyinyi, ni huyu Mama Hajar, mchakato wake ulikuwa ndio sababu ya kupatikana Zamzam, na baada ya kupatikana Zamzam pakawa Makka pana uhai. Anakuja Allah tabaraka wa taala anambainishia Ibrahim michoro wapi itajengwa Alkaaba. Wa idh bawana li Ibrahima makana albayt, anaijenga Ibrahimu Alkaaba.
Baik.
Baada ya kujengwa Alkaaba anaamriwa sasa, waadhin fi nnas bilhajj, waadhin fi nnas bilhajj, waadhin fi nnas bilhajj, atangazia watu hii ibada ya hija.
Naam.
Nimetaka tuone tu kwamba sababu kuu ni Mama Hajar, na ndio hawa na Hajar wenyewe. Ndio maana akasema hija hii leo ina wenyewe kama Hajar mmoja, hawa zaidi ya 100 ndio wenyewe, hatimaye ikatukuta hata sisi.
Na wenyewe. Naam.
Na ndio maana utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja ya mapenzi yake, hizi pirika pirika za huyu mama Katika utekelezaji wa ibada ya hija Mwenyezi Mungu amefanya ni lazima, ndio ile Safa na Marwa ni moja.
Wal Marwa.
Unapotaja nguzo za hija utasema al-ihram, at-tawaf, as-sa'yu baina Safa wal Marwa, al-halq au at-taqsir na tartibu. Utakuta lazima utaje Safa na Marwa. Allah kwa kujali, kumjali huyu mwanamama na pirika zake na harakati zake katika Uislamu, amefanya zile pirika zake, ile hangaiko yake iwe ni moja katika nguzo za ibada ya hija ambayo itatekelezwa na umma wa Kiislamu, kama ambavyo tutakujaona baadaye pirika za huyu mumewe za kutii amri ya Mwenyezi Mungu ya kumchinja Ismaili zitakuja kuwa nazo kule ni ibada nyingine ya kupiga jamarat. Kwa hiyo utakwenda katika historia ya hija, lazima ukute huyu mama, huyu mwanamke ana mchango mkubwa na ndiyo mwenyewe. Sasa sisi hiki ambacho kimesababishwa na mwanamke mwenzenu na hatimaye Allah akatulazimisha tutangaze, ndio tumekuja kukitangaza na tunaanzia kwenu nyinyi wenyewe ambao ndio mliosababisha hili jambo. Sisi kule tuna lugha bara, mwiba unapoingia ndipo hapo tunapotolea.
Iko hapo.
Nyinyi ndio mliotusababishia. Allah ameona juhudi zenu na amezienzi na kuzifadhili. Tumekuja kuwatangazia ibada ya hija, na tumeambiwa na Mwenyezi Mungu tukishaitangaza kwenu watakujia ya atuka rijala, sio wanamume ilhali wanatembea kwa miguu, wengine wamepanda wanyama waliokondeana, wengine madege, wengine meli, wengine ndio nyinyi wenyewe. Lakini kubwa zaidi aliloligusia mzee wetu hapa, hija haitegemei utajiri, hija inategemea mipango. Mtaji namba moja wa haji ambao tunapenda muupokee ni wewe ukiwa Muislamu kutambua kwamba mimi nikiwa Muislamu ni wajibu wangu kuswali, ni wajibu wangu nikiwa na uwezo kutoa zaka, ni wajibu wangu afya ikiniruhusu, afya ya mwili, afya ya akili, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni wajibu wangu kufanya ibada ya hija. Sasa ukishajua huu ni wajibu wangu, utajua namna ya kufanya setting ya ule uchumi wako, kama ambavyo unajua mimi ni wajibu wangu chakula cha kila siku kwa familia, ni wajibu wangu wapi wanakaa watoto wangu, ni wajibu wangu wanavaa nini, ni wajibu wangu elimu wanapataje, ni wajibu wangu matibabu. Kwa unyonge huo unaoona unayafanya yote na Allah anakuwezesha unayaweza, kwa sababu umeamini kuwa haya ni wajibu. Kinachotufanya wengi wetu tusiende hija, samahani, kati yenu kuna yote ambaye ashakwenda hija katika umma huu ambaye ameenda afanye hivi? Ina maana nyote hamjenda. Ya Rabbi, mwaka huu kama si wote basi nusu yake.
Naam. Amin.
Wama dhalika ala Allahi biaziz, na kwa Mungu hilo ni kitu kidogo kabisa. Allah anachotaka kitu kimoja tu kwetu, tumthibitishie kwamba kweli tunathamini hija na tunataka kwenda hija. Allah anaangalia juhudi zetu, anaangalia mipango yetu na ikhlasi zetu. Ikiwa kweli zimemlenga Mwenyezi Mungu, tumekuwa wacha Mungu. Waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Lugha ya leo mnasema nini? Lazima utatoboa.
Tatoboa.
Sasa kama hatuna takwa, hiyo itakuwa ni simulizi, lakini penye takwa Allah maneno yake hayarudi nyuma, yaj'al lahu makhraja. Na sisi iTravel tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa moyo wa dhati, waja wako hawa, mama zetu, dada zetu, mabinti zetu walio mbele yetu, Mwenyezi Mungu wajalie asbabu wote, wajalie asbabu ili iwe rahisi kwao kuifikia nyumba yako tukufu ya Maka. Wajalie rahisi na asbabu ili waweze kuifikia nyumba aliyoijenga na kuiasisi Mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani msikiti wa Madina. Wajalie asbabu kwa njia hiyo iwe rahisi kumzuru mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuzuru mashair na maeneo mengine yenye historia katika Uislamu.
Waja wako hawa wanatamani, wanapenda kushuhudia nyumba yako, na wewe kila kitu kwako kinakuwa chepesi. Huhitaji nyenzo wala huhitaji vitendea kazi. Wajalie wepesi wasioudhania. Si umesema wayarzukuhu min haithu la yahtasib.
La yashkur.
Mtu akimcha Mungu Allah anamruzuku kwa namna na staili asiyoidhania, anashtukia. Kwa kweli muda hauruhusu, lakini tuseme sisi wengine tuna mnachokiita ni mnaita ushuhuda siku hizi. Mimi na kijana wangu pale Mwalimu Ramadhani Pazi, msajili pale Al Haramain Islamic Center, nimemwaga pale, mimi naenda hija.
Ndio.
Kwa hiyo shughuli za hapa enda nazo na kadha na kadha na kadha. Hewala bwana, tumetoka hapa tumeenda, niko Maka, nimekaa hotelini kwa nje pale siku kama ya tatu, namuona mtu kama yeye. Huyu alikuwa na safari ya kuja huku, mbona hakuniambia? Na amepokea majukumu niliyomwachia. Nikamshtukia, Bwana Ramadhani Pazi, naam, imekuwaje? Akacheka, amesema ile wayarzuku min haithu la yahtasib. Unaondoka. Alinipigia simu mtu mmoja anaitwa Bwana Ahmad Hurari, we Pazi, wewe ushaenda hija? Sijaenda. Ungependa kwenda hija? Ninapenda, ndio kilio changu siku zote. Nishawahi hata kuwa na swali usiku naomba hicho hicho. Unaye pasipoti? Nayo. Unaweza leo hii saa 8 ukaniletea mahala fulani? Ilikuwa kama majira ya saa 4, anampigia simu. Akakodi kipikipiki kutoka Kariakoo akaenda Mtoni Kijichi haraka akamletea. Akaniambia basi kesho tukutane airport saa 9 jioni. Kalichukua ghulu fa ghulu. Kweli ndio hivi unaniona hapa mpaka sasa nafanya hivi au niko usingizini? Manake imekujaje? Nikamwambia ndio ile waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kwa mama zangu, wallahi nyinyi mna kila sifa ya kwenda, na insha Allahu taala tumemkabidhi Mwenyezi Mungu, mtaenda. Yeye ndo anayejua, mwende wote kwa mpigo, mwende kidogo kidogo, atangulie nani aje nani. Nyinyi wekezeni kitu kimoja tu, mapenzi ya dhati kwa Mwenyezi Mungu yaambatane na kuipenda nyumba yake, yaambatane na mapenzi ya dhati kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, yaambatane na nyinyi kuwekeza juhudi zenu kidogo kidogo. Punguzeni vijora, punguzeni madela, punguzeni harusi za kifahari, kwa sababu Mwenyezi Mungu hampi pesa mtu itakayeandikwa hija na umra. Pesa ndio hiyo hiyo, uchaguzi ni wako. Hii watakula wanangu bila khiana, hii wataendea skuli, hii itafanya jambo kadha, na hii itakaa huku kwa ajili ya hiyo ibada ya hija. Mwenyezi Mungu kaibariki leo leo, mwaka huu sawa, mwaka ujao sawa, lakini weka dhamira ya dhati kwa ajili hiyo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahadi yake haikiukwi. Kwa vyovyote mna nafasi ya kwenda. Sisi kwa kweli ilikuwa ni kuwafikishia ujumbe huo. Hija ni yenu, Ilkaaba ni yenu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wetu na wenu na kipenzi chenu. Lazima muwe na azma ya kumtembelea, muwe na azma ya kutembelea msikiti wake, na hilo kwa fadhila za Allah mtakwenda na mtakuwa nyinyi mabalozi kwa wengine. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Mwenyezi Mungu, hawa ni waja wako, wako mbele yako, wawezeshe kufika katika nyumba yako tukufu, wabariki katika vichumo vyao, waendelee husda na hasada na vijicho. Yule atakayewataka kwa mabaya, Mwenyezi Mungu vitimbi vyake mrejeshee mwenyewe. Mwenyezi Mungu, amani ndiyo mtaji wa kila kitu. Tujalie amani katika nchi yetu, katika mikoa yetu, katika wilaya zetu, katika majimbo yetu, katika kata zetu na tarafa zetu, katika shehia zetu, katika familia zetu, ili tuvuke salama na michakato iliyo mbele yetu. Mwenyezi Mungu, yule ambaye anatafuta shari na chokochoko, mdhibiti ya Rabbil Alamin, ili tupite kwa salama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uongozi wewe ndio unaosababisha. Umesema wewe ndio malikal mulki, tutil mulka man tasha.
Tasha.
Tutafutie mtu ya Rabbi unayeona huyu ana maslahi na uchungu Na nchi hii na raia wa nchi hii.
Amin.
Tuepushie wale wote wenye nia mbaya na ufisadi katika nchi hii.
Amin.
Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka ya rabbal alamin.
Amin. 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 Amin.
Allahumma man arada bina wa fi Tanzania su'a farudda kaidahu ala nahrihi.
Amin. Amin.
Allahumma ij'al tadbirahu tadmirahu ya rabbal alamin.
Amin. Amin.
Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Tunawashukuru kwa kutenga muda wenu kutusikiliza na mtuwe radhi kwa muda wenu namna tulivyotumia, pengine umeathiri mambo yenu mengine, lakini ombi letu Mungu atakufidieni kile ambacho mlikipoteza kwa kusubiri hapa inshallah.